Nataka ninene yaliyoandikwa katika Biblia Takatifu ama kitabu cha Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome nami kitabu cha Isaya, Isaya 1 mstari mmoja ni wa 17 peke yake. Nimesimama kwa ajili ya neno la haki, ili nataka tujue ya kwamba hii haki jinsi tumefika hapa, yafaa tutende jambo gani, ama ni lengo gani ambalo Mungu amekusudia mimi na wewe kufika mahali hapa siku ya leo. Praise the Lord.
Amen.
Isaya 1 mstari mdogo ni wa 17. Amuko tayari?
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kole halala kweli? Kole halala? Hey, sema haleluya.
Hallelujah.
Nenya khukhubolera ikasi ya mayika nokhutekha tsa shukhulia, lakini mayika kalitsa tawe. So mayika ikasi yako nokhurakho tsa shifulia, noramo tsikhuyi tsinyumu, noramo shibiriti, mulilo nokwakha, shukhulia nishiya niwiyola nibalia bakhola bari nibalia. Sema haleluya.
Hallelujah.
Noliakho umanye uli khumayika nenibe mayika kho ikasi yoyo olatekha.
Kitabu cha nabii Isaya mlango mkubwa ni ya kwanza, mstari mdogo ni 17. Neno linasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Na Bwana abariki andiko.
Jane. Bwana Yesu abariki maandiko.
Amen.
Haya ni maneno ambayo aliyoyaandika nabii Isaya akiwa katika nchi ya Yuda na Yerusalemu. Bwana akimwambia ya kwamba nenda ukazungumze na mji wa Yuda pamoja na Yerusalemu kwa ujumla, ukawaambia ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema tujifunze kutenda mema na tuwe watu wa haki. Zaidi ya hayo yote, tuweze kutetea wajane na mayatima. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo haki yetu ya siku ya leo ambayo imetuongoza mimi na wewe kufika mahali hapa, neno kubwa zaidi ni kutetea mayatima. Praise the Lord.
Amen.
Wacha tutetee mayatima hawa, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba yeye ndiye baba wa yatima na yeye ndiye mume wa wajane. Kwa hivyo mimi na wewe tumefika mahali hapa, nataka tuchukue nafasi hii tukaweze kutetea mayatima ili hawa mayatima wapate haki yao. Sema haleluya. Kwa hivyo ni wakati wa kutetea hawa mayatima wapate haki yao. Na wewe ukiwa mtu mwenye haki, vile Biblia imesema ya kwamba tujifunze kutenda yaliyo mema, na unapojifunza kutenda yaliyo mema, ninakwambia ya kwamba ni lazima kila kitu ambacho utakuwa ukifanya Mungu anaenda kukiinua na Mungu anaenda kukibariki. Praise the Lord.
Amen.
Ndiposa Paulo akaambia Warumi ya kwamba mnapofika mahali ambapo watu wanafurahia, sisi kama Warumi mfurahi pamoja nao. Sema amen.
Amen.
Akaambia Warumi pia, mnapofika mahali kuna kilio, mahali watu ambao wanalia wanaomboleza, pia nanyi Warumi jaribuni kulia pamoja na wao. Maana sisi tumefika katika mji huu, nataka tusimame kwa haki zetu, tuweze kutenda yaliyo haki katika boma hili, tuweze kutetea hawa watoto, tuweze kutetea boma hili likaweze kuishi kwa amani, likaweze kuinuka. Praise the Lord.
Amen.
Ili yule ambaye amekuja na mambo yake ya kuangusha mji huu aone Mungu akiinua mji huu kupitia kwa baraka zako mimi na wewe ambazo tumezileta katika boma hili. Best patient.
Wakati wa kutetea huyu yatima ambaye ako mahali hapa kwa siku ya leo. Na unapotoka mahali hapa mpendwa, unaposimama na familia hii, wewe unapoondoka mahali hapa, ninakuambia ya kwamba Mungu mwenye haki anaenda kusimama pamoja na wewe, pia anaenda kukuinua, naye atakuongezea zaidi. Chukua kifaa kimoja, nataka tusimame.